This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Kuna mambo kadhaa ambayo Roho Mtakatifu alikuwa na charge moyo wangu, lakini kuna moja nataka kushare kwa sababu baada ya maombi kuna majira ambayo kila mtu huingia, majira ya kumngojea Mungu atende. Amen. Hata sasa ile umekuja maombi yako siku mbili tatu, unatokaga hapa ukiwa na matarajio Mungu atatenda. Unaingia katika season ya kumngojea Bwana. Bwana asifiwe sana. Kwa wengi majira hayo inaweza kuwa ina ungumu fulani. Kwa wengi majira hayo inaweza leta frustration, kwa sababu we ni mwanadamu na masaa ya Mungu sio masaa yako. Kwa Mungu siku moja ni kama miaka 1000. Kwa hivyo Mungu anaweza kuja na masaa yake akawie. Lakini leo nataka kukuambia kukawia kwa Mungu sio kama kukawia kwa mwanadamu. Lakini nataka kusema kwamba ndugu na wadada, unaweza kama mwanadamu kuona kama Mungu amesahau na wewe. Unaweza ona kama Mungu hakukukumbuka. Na leo nataka kushare some wonderful spiritual insight ambazo Bwana alimenifunza na nimeziandika katika kitabu hiki kinaitwa Prophetic Intercession. Kila muombezi ni mzuri uwe na kitabu hiki. Unaweza pata katika ofisi yetu, kama kimebakia, kama hazijabakia unaweza lipa shilingi 500 ujiandikishe, utaitiwa kikiwa tayari. Bwana asifiwe sana. Ni kitabu kina utajiri mkubwa kwa kila muombezi, kinaitwa Prophetic Intercession. Prophetic Intercession ni uombezi wa kinabii, uombezi wa kinabii, si uombezi wa kutafutilia, ni uombezi ambao unatokana na moyo wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo nataka kuleta hili neno ambalo naliita nguvu za Mungu huwa zimefichika katika kumngoja. Ama kama ni Kiingereza nilikuwa nimeandika pale pengine the mystery of waiting upon, ama mafumbo ya kungojea. Bwana asifiwe sana. Zaburi 130 na mstari wa 5. Tutaanza pale. Zaburi 130 na mstari wa 5. Inasema, I wait for the Lord, my soul doth wait, and in his words do I hope. My soul waiteth for the Lord more than they that watch for the morning. I say more than they that watch for the morning. Let Israel hope in the Lord, for with the Lord there is mercy, and with him is plenteous redemption. And he shall redeem Israel from all his iniquities. Na niseme hivi, waiting upon the Lord brings redemption. Nitarudia dakika hizo zingine. Haya ni maneno ambayo ni mazuri sana ya baraka, tukijua ya kwamba baada ya maombi, kama vile nimesema, kuna season ambayo ni yetu sisi kungojea, na pia kuna season ambayo mbingu huwa inanyamaza. Kila mwombezi lazima awe na capability ama uwezo wa kuweza kustahimili ungumu wa nyakati hiyo. Lakini pia kila mwombezi lazima awe na uwezo ama insight, awe na uwezo wa kiroho wa kuweza kuelewa mambo vile hufanya kazi katika ulimwengu wa kiroho. Kwa sababu ukifanya hivyo itakuburudisha, hautavunjika moyo. Bwana asifiwe sana. Wakati ambapo tumeomba na tumekawia na tunaona kama hakuna kitu kinafanyika, mambo mengi huwa yanafanyika katika ulimwengu wa kiroho. Bwana asifiwe sana. Wakati ambapo tunamngojea Bwana huwa ni wakati ambapo katika ulimwengu wa kiroho kuna generatiwa nguvu za kiroho za kuweza kurelease mambo makubwa, mambo mazito ambayo Mungu amekusudia. Bwana asifiwe sana. Wakati wa kumngojea Mungu katika ulimwengu wa kiroho huwa ni wakati wa Mungu kuondoa uchafu wote ama kizuizi chote ambacho kinaweza kukuzuia kupokea baraka zako. Haleluya. Ni wakati ambapo Mungu huwa anakuandaa wewe. Nina summarize sababu nitarudi niongeongee baadaye. Ni wakati Mungu huwa anakutayarisha ili ya kwamba uweze kuwa tayari kupokea mambo ambayo yeye ameyatayarisha, ambayo mengine ukiwa katika hali ya kawaida itaweza kukustua ama inaweza kufanya uanguke ama unaweza shindwa kuhandle mambo hayo. Bwana asifiwe sana. Nataka kusema point very important. Wakati huo wa kungojea huwa ni wakati wa Mungu kurefine ama kutakasa mtu wako ndani, ili ya kwamba aondoe, Mungu aweze kuondoa kitu chochote ambacho shetani anaweza kuwa angetaka kukitumia baadaye na kuharibu kazi ile wewe umekamilisha, ama kukuzuia raha ya kufurahia kile Mungu amekupea. Bwana asifiwe sana. Hii pia hutusaidia kuvunja vunja maringo ya mwanadamu. Hiyo kukawia upea mtu some spiritual discipline ya aina fulani. Hiyo kungojea, hiyo kukaa kama haujapokea katika ulimwengu wa kiroho huwa ina discipline mtu. Ndiposa Biblia inasema katika Deuteronomy Mungu alichagua kupeleka wana wa Israeli wapitie jangwani, badala ya wapeleke kusini waingie Kanaan na siku mbili tatu, akawapelekea njia mrefu ya siku ya miaka 40. Na Biblia inasema katika Deuteronomy alifanya hivyo ili afunze na afunze mioyo yao ya kwamba mwanadamu haishi kwa mkate peke yake, bali anaishi kwa sababu ya neno la Mungu. Alitaka kuwafunza Waisraeli neno lile aliyowaahidi nalo ndio nguvu zao. Kama wangeingia haraka bila shida, Mungu aliona ya kwamba hawata acknowledge Mungu. Na hata sisi wa ndugu na wadada, Mungu huweza kudelay. Mungu huweza kutupea nyakati za kungojea ili ya kwamba hata pia aharibu maringo ya mwanadamu, pride of the human heart. Sababu hakuna kitu kenye maringo kama roho ya mwanadamu. Kila kitu mwanadamu hutaka kusema ni yeye, na mwanadamu hutaka credit ikuwe ni yake, na wakati mwingi apei Mungu credit yake. Kwa hivyo Mungu atakukaishia mambo mengine akitayarisha moyo wako kwa kuondoa maringo ya mwanadamu. Nasema leo nitawaambia mambo makubwa. Tumetoka katika maombi, na kwa hivyo si mambo yote Mungu atatenda mara moja. Haleluya. Na Mungu ukaisha maombi ili wakati atakapokukaa utajua ya kwamba sio kwa nguvu zangu, ni kwa nguvu za Mungu. Na hii itakufanya umheshimu Mungu, itakufanya upende Mungu, itakufanya umtegemee Mungu zaidi. Katika wakati ambapo mbingu imenyamaza, wakati huo ndio Mungu hubuild character ya mtu wake. Bwana asifiwe sana. Ibrahim aliahidiwa baraka na akaahidiwa mtoto katika Mwanzo 12 mstari wa kwanza. Lakini kutoka hapo alikaa miaka mingi sana. Na Biblia inasema kitu kimoja katika Warumi 4 mstari wa 18, tunaona matokeo ya kwamba Ibrahim alimwamini Mungu kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Kwa hivyo inaonekana kukawia kwa Isaac kulimfanya Ibrahimu aamini Mungu zaidi ya vile alikuwa amemwamini katika Genesis 12. Wandugu na wadada, ninajua naongea mambo mazito, na wakati mtu anahitaji msaada wa Mungu anaona kana kwamba Mungu, msaada huo ukikawia, anaona kama Mungu amemsahau. Haleluya. Na mimi naleta neno hili ambalo litatusaidia kukomaa kama waombezi, ambalo litatusaidia kujua kutembea na Roho Mtakatifu kama waombezi, ambalo litatusaidia wandugu na wadada kukaa tukiwa na amani katika mioyo yetu. Saa ile umengojea sana, unaweza kosa amani. Saa ile umetarajia sana, unaweza kosa amani. Lakini Ibrahim kutarajia kwake kulimuongezea imani. Biblia inasema huyu Ibrahimu aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Mstari huo mwingine inasema nini? Inasema yeye asiyekuwa mdhaifu wa imani. Ibrahim hakuwa mtu dhaifu kwa imani, alikuwa na imani. Alipokuwa anaambiwa na Mungu alikuwa na imani, lakini Mungu akafanya jambo hilo likawie. Haleluya. Matokeo tunaona hapo verse 18, Ibrahim akawa anamtarajia Mungu na njia isiyo ya kawaida. Haleluya. Huyu Ibrahim asiyekuwa mdhaifu wa imani alijua mwili wake jinsi ulivyo, alijua hali ya Sara jinsi ilivyo, akajua mpaka hali ya utasa wa Sara jinsi ilivyo. Mstari wa 20 Biblia inasema ya kwamba lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutoamini. Hii ilimfanya Ibrahimu aweze kuwa na uwezo wa macho ya kiroho kufunguka na kuona ahadi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ndugu na wadada, tunapomuomba Mungu tunaweza kupoteza tamaa, tunaweza kupoteza matumaini, na hiyo ni kitu mbaya sana. Tukipoteza matumaini, tumepotelewa na imani, tumepotelewa na matarajio. Bwana asifiwe sana. Lakini huyu mtu alijiweka nguvu na akawa wa kutukuza Mungu katika masaa hayo ya kukawia, na hiyo inatufunza hata sisi. Huyo ni mstari huo wa 20. Inatufunza hata sisi katika hiyo gap ya kungojea Bwana, unatakiwa unakaa ukimtukuza Bwana. Unatakiwa kukaa, ndugu na wadada, ukiwaambia watu utukufu wa Bwana. Unatakiwa ndugu na dada kukaa ukiwa unadhibitisha imani yako ambayo unaionyesha kwa watu. Bwana asifiwe sana. Nataka kusema pointi nyingine ya kwamba hii hali ya Mungu kukawia ambayo Daudi alijua, sema moyo wangu unamngojea Bwana. Hallelujah. Kuna line hapo inanifurahisha sana, ati kama watchman vile ungojea asubuhi. Najua wengi hawajakuwa watchman, lakini mimi nimeshakuwa watchman wa maombi na nimeshaomba siku nyingi, na mimi huomba saa nyingine usiku. Hakuna kitu ambacho kinachosha kama saa 9, saa 8, saa 9, saa 10. Sasa ukifika saa 10, hiyo sasa ndio inakwama kabisa. Sababu mwili umechoka, unataka kuwe asubuhi na asubuhi haikuji. Yes. Siku moja nilikuwa foreman wa daily ya kukamua. Nilikuwa na Masai karibu wengi kabisa. So lazima ningeamka saa 10 every day. That's many years ago. Nilikuwa naamka saa 10 for quite some years. Naenda na cross the other way round, naenda. Miaka ya kwanza pale nilikuwa palikuwa baridi sana. It's baridi sana, upande ya Nyandarua huko Nyahururu. Very cold.
Kwa hivyo sasa ilikuwa mateso. Unaona kama watu wanafanya kazi polepole. Unaona kama watu wamegoma. Sababu nataka wakamue haraka muende. Lakini it's not coming. Yeah, it's not coming. Sasa pale ingine pale tulienda, pale ingine nilitransfer, nikatransferiwa nikaenda. Lazima ingebidi nikae ningoje truck lorry ili nakuja kuchukua maziwa, sababu nisipofanya hivyo kuna watu watachota. Sasa hiyo ilikuwa ya mateso. Tulimaliza kama saa 10, hii lori inakujaga karibu saa 11:30 ama between saa 11:30 na shara. Unaona? Sasa ni mateso, unaingojea, unaangalia barabara, unaangalia barabara. Lakini saa inaenda, lakini inaonekana kama inaenda polepole sana, lakini haiendi polepole, ni sababu roho yako vile ilivyo. Daudi akasema ya kwamba, nafikiria Daudi alikuwa na experience kama yangu kiasi. Anasema ya kwamba alimngojea Bwana zaidi ya vile ma watchmen wanagojeaga asubuhi. Hiyo inakuambia kwamba alimngojea Mungu kwa shauku kubwa. Alimngojea Mungu kwa mateso mengi kuliko ya watchmen. Lazima, what I'm trying to bring to you brethren, lazima muombezi akishamaliza maombi siku zake kama hizo tumemaliza siku 40, siku 21, awe na subira ya kungojea Mungu. Ajifunze kungojea Mungu kama Daudi. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu nataka pia kurefer Abraham. Abraham alingojea Mungu, akangojea Mungu, lakini Mungu hakupatikana. Lakini Abraham akaanza kujenga matumaini. Okay? Akaanza kujenga matumaini. Wandugu na wadada, ukishamaliza maombi, jenga matumaini. Haleluya. Kwa kunena mazuri ya Mungu, kwa kusoma maneno mazuri ya Biblia, kwa kusikiza jumbe zenye matumaini. Usisikize jumbe ambazo hazina matumaini. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Nataka kusema hivi statement nyingine katika kumngojea Bwana. Kumngojea Bwana huweza kuandaa mioyo yetu kama tumbo la kiroho la uzazi. Kumngojea Bwana huandaa mioyo yetu na in extension maisha yetu kama tumbo ya uzazi ya mambo ya kiroho. Tunaona katika mfano wa Ibrahimu ya kwamba, ndugu na wadada, Mungu alipomwambia Ibrahimu atazaa mtoto na atakuwa baba wa mataifa, alikawia kwa sababu kuna mambo alikuwa anatayarisha. Moja ni ya kwamba tunaipata katika kitabu cha Genesis chapter 11 na mstari wa 40 na wa 31, 11, Genesis 11 na mstari wa 31. Tera akamtoa Abraham mwanawe na Lutu mwana wa Harani mwana wa mwanawe na Sarai mkwewe mke wa Abraham mwanawe, wakatoka wote katika Uru wa Kaldayo waende nchi ya Kanani, wakafika mpaka Harani, wakakaa huko. Tuendelee kidogo. Siku za Tera zilikuwa miaka 205. Tera akafa katika Harani. Twende chapter ya kwanza mstari chapter 12 verse 1. Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Hapa kila kitu nataka kusema ni hii ya kwamba Mungu ndio aliita Abraham waende Canaan. Hapa tunaona kuna watu ambao alibebana nao. Mmoja ni mzazi wake, baba yake. Alafu kile kitu ambacho tunaona katika scripture hiyo ya verse 31 of Genesis chapter 11, ati baba akachukua Abraham waende Canaan. Na si baba alikuwa ameitwa. Hapa tunaona sasa kuna mambo ya kimwili na desturi za kimwili na level za kimwili ambazo lazima Mungu angezidestroy. Biblia inasema Tera baba ya Abraham akafa. Sasa ndio chapter 12 mstari wa kwanza Mungu anamnenea. Wacha niongeze hapo tena. Ibrahim amwambia amuka uende. Hallelujah. Sio huyo tu. Abraham alikuwa na watu wengine. Mmoja alikuwa anaitwa Lot. Na Biblia inasema ya kwamba katika Genesis 13 ya kwamba Ibrahim alipokuwa katika safari hiyo, hebu 13 verse 1, can you help me somebody? Abraham akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye mpaka kusini. Sasa tunamuona Abraham anabebana na Lot, mtoto wa ndugu yake, si mtoto wake, si mtoto wa ahadi. Lakini pia hata yeye lazima Isaac angekawia mpaka pia wale ambao Mungu hawataki karibu na Abraham wamuondokee. Mwingine anaitwa nani? Lutu. Huyu mtu inaonekana kwamba Mungu hangeruhusu Abraham aweze kuleta mzao wa agano kama huyu mtoto wa ndugu yake wako naye. Mungu aliona moyo wake. Mungu aliona moyo wake. Na kwa hivyo Mungu akakawisha the message, akakawia mtoto kuzaliwa, akakawia ahadi ya Ibrahim kama haijatimilika, ili naye huyu amuondokee. Mimi naamini ni Mungu alikose uhusiano huo uharibike. Huyu kijana akaanza kuwa na fitina na mjomba yake, na mali hii haikukuwa yake, ilikuwa ya mjomba wake, mpaka ya kwamba huyu kijana wakawachana na Ibrahimu mjomba wake. Na Biblia inasema ya kwamba hapo katika chapter 13, alipoondoka ndipo Mungu alimnenea tena. Mungu akanenea Ibrahim tena. Mstari wa 10. Lot looked up and saw that the whole plain of the Jordan was well watered, like the garden of the Lord, like the land of Egypt toward Zoar. This was before the Lord destroyed Sodom and Gomorrah. So Lot chose for himself the whole plain of the Jordan and set out towards the east. The two men parted company. Abraham lived in the land of Canaan, while Lot lived among the cities of the plain and pitched his tent near Sodom. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 14, then the Lord said to Abraham after Lot had parted from him, lift up your eyes, uangalie hii dunia yote nitakupea. Sometimes I know this land, I have been to this particular place, eh? Nimekuwa mahali hapo. Na wakati mwingine nilikuwa nashindwa. Sasa siku ile walikuwa anakaa na hii Abraham alikuwa tu katika hiyo nchi. Kwa nini hakuwa anaangalia upande hiyo, aone hiyo nchi yote, awe na hiyo conviction ya hiyo land yote? Lakini saa ile Loti ameondolewa na Mungu, ndio Mungu ana confirm ahadi yake. My point is this, wandugu. Saa ingine Mungu tukaishia mambo mengine ili ang'oe mambo ambayo yanaweza kutusumbua katika maisha. Si kukataa amekataa, lazima ang'oe watu fulani. Maneno haya lazima yafanye mwombezi kukomaa kiasi. Haleluya. Kwa hivyo Mungu ukiona amekawia, si kukataa amekataa. Najua tuliomba mambo makubwa. Najua tumeomba, tulifunga, na wengine hata sasa wamefunga. Lakini Mungu anaweza kukawia, sababu njia ya kukawia nimesema karibu mambo tano, na moja ile nimesema huwa ni njia ya Mungu kukuondolea kikwazo chochote. Huwa ni njia ya Mungu kutayarisha moyo wako vile alitayarisha Ibrahimu, ili wakati Isaka anakuja hakuna watu kisirani wa kumsumbua, ili aenjoy maisha na mtoto wake. Mnajua hata yule alibakia mtoto wa mjakazi, mpaka Mungu alisema aondolewe. Kwa hivyo hata kuna wengine saa ile baraka zimeshuka bado wataondolewa. Saa ile utaona mambo haiendi vizuri, Wacha kurudi maombi, ngojea Mungu uone vile atafanya. Sababu ile maombi uliomba utayafanya nini uyakarabati atiende vizuri kushinda hivyo yanaenda. God is in control. Wakati mwingine tukishaomba kunaweza kuja kama vile kulikuja kwa Ibrahim, ati ya kwamba Lot akaanza vita, Lot akaanza siasa. Mimi nasema hiyo ni Mungu alicause Lot aingie na hiyo roho mbaya ili amuondoe. Hata wewe nataka kukwambia kuna mambo Mungu lazima aondoe. Wengine wataondolewa location. Wengine wataondolewa location. Where you are, where you are working, God can change you. Yes. Be prepared for surprises. Bwana asifiwe sana. Wengine ni watu ambao wamekuzunguka, Mungu anawaondoa. Hiyo yote ni kukutengenezea ground. Ukiona kama mambo ground inakuwa shaken up, shukuru Bwana, ngojea Bwana. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Wengine wandugu na wadada, ni hali zao zitakuwa ni kama zimesimama. Ukiona ni kama mambo yamesimama, haijasimama, Mungu anatayarisha mambo. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo nataka kusema kwamba katika kungojea kuna mafumbo ya Mungu ambaye mwombezi asipofunuliwa na Mungu, na pia hata atulizwe moyo na Mungu. God need to comfort you. Kama vile Biblia inasema he comforts Zion. And you are the Zion of God. Kuna mambo ambayo hautayafurahia. Number one, do you think Ibrahim alifurahia Lot mtoto wa ndugu yake? You know baba yake alikuwa amekufa. Akawachiwa huyo mtoto ama akawachwa na huyo mtoto. Sasa anaona mtoto analeta kisirani, anamwambia chagua kule uendako. Unafikiria Ibrahim alifurahia hiyo jambo? Akiona akienda. Unafikiriaje Ibrahim alipoambiwa na Mungu fukuza mtoto wa mjakazi na ni mtoto yake? Akimwekelea kibuyu cha maji na kumpea mkate kidogo, unafikiria alifikiriaje? Unafikiria alikuwa na smile? It was not easy. Mambo mengine wakati Mungu analeta shake up, si ya kufurahisha, si ya kusmile, lakini we tumia tu kidogo tu, Mungu atakuja kukamilisha kazi. Hata sikusikia nyinyi mkisema good amen. Pengine hao ndio watasema good amen. Pengine hao ndio wametoka kishagia kwetu, wataelewa what I have just said. Kuna mambo yakitokea namna hiyo, don't talk. Don't talk. Hata ukija hapa Mizpah, wacha maombi mengi, we shukuru Mungu. Biblia inasema katika Warumi, Ibrahim alijifunza kutukuza Mungu. Alijifunza kushukuru Mungu. I believe in the midst, katikati ya hiyo wilderness ya kungojea Mungu, Ibrahim alikuwa anatukuza Mungu. Ndio tunasoma Warumi 4 mstari 18 19. Yeye hakusita, lakini alimshukuru Mungu. Hakusita kwa kutoamini, alimshukuru Bwana. Saa hiyo ndio unarudi katika mlima, unashukuru Mungu, una smile. Hallelujah. Sasa hiyo unaona mambo hayajakaa vizuri, Mungu ana stabilize mambo. Katika ulimwengu wa kiroho, Mungu ana stabilize mambo. Listen, kuna mambo ya Mungu hayatafiti watu fulani. Kuna baraka za Mungu in your life, watu fulani hawatakiwi hata wazione, kwa hivyo lazima waondoke. Lot lazima aondoke kabla Isaac hajakuja. Baba ya Ibrahim lazima akufe kabla Isaac hajakuja. Kuna watu katika design ya Mungu, ame design ya kwamba they cannot share, even they cannot enjoy by seeing. Sometimes we enjoy by looking at seeing vile Mungu anatenda. There are people who are not supposed to share your joy. This is very radical for intercessors. This is very radical. Kuna watu Mungu hataki waenjoy baraka zake kwa kuona tu. Yes, mtaonana miaka mingine. And I'm saying with this a lot of experience of walking with God. Kuna mambo ninajua Mungu aliondolea sehemu fulani, akaniondolea watu fulani, akaniondoa, hata mimi mwenyewe nikaona kama ni mbaya, nikawa na shake up, in relationship na mambo kama yale, lakini here I am, I know why. Oh, mtu aseme amen. Praise the name of the Lord. Ndugu na dada, be prepared. Tayari, kuwa tayari. Kuwa surprise na mambo ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hii hali ya kumngojea Bwana, Mungu huwa anakupa nguvu.
Katika kitabu cha Isaiah 40 mstari wa 31, wacha tusome kwa sababu ya something very important nataka kusema. Isaiah 40 inasema hivi: but they that wait upon the Lord shall renew their strength, they shall mount up with wings as eagles. Hallelujah. So kile nataka kusema, hii season ya kungojea Mungu, Mungu huwa anakupump nguvu ambazo zitakusaidia kwenda kilomita nyingi. Kama vile Elijah aliambiwa, amuka ule na unywe, una kazi kubwa. Unajua katika hii safari ya kiroho kuna nguvu na si za mwili zile ambazo sisi hutumia katika safari, katika vita, katika mienendo yetu. Sijui kama nimeput vizuri. Biblia inasema ya kwamba it's not by power, it's not by might, but by the Holy Spirit. Si kwa nguvu za nyama, si kwa nguvu za mwili, bali kwa Roho Mtakatifu. Hii hali ya kungojea, Mungu huwa anatutayarisha kwa kutupampia nguvu za kiroho ambazo zitatusaidia kubeba miujiza yake. Kama haujui, wacha nikuambie, miujiza ni mizito, na miujiza ya Mungu inataka kubebwa kwa hekima. Kwa hivyo inakuwa ni time ya Mungu kukushape na kukusharpen ili ya kwamba upate hekima ya kiroho ya kubeba baraka za Mungu, ya kubeba presence ya Mungu. Presence ya Mungu haibebagwi ovyo ovyo. Hallelujah. Mnakumbuka yule kijana sanduku la Torati lilipokuwa linarudishwa na Daudi, akaona gari na imbaimba akanyosha mkono. Hiyo ni nguvu zake. Mungu akamstrike akafa. Kwa sababu madhabahu ya Mungu hauwezi kuyashikilia, yana uwezo wake wa kujishikilia. Sasa lazima Mungu akutayarishe wewe kama hekalu la Mungu, ili unapobeba madhabahu ya Mungu, dhoruba ikija utikisike, usishikilie. Yaani usiende kutafuta msaada, usijaribu kuleta akili zako ati nitafanya hivi itakuwa hivi. Hallelujah. Thank you my brother with one hallelujah. Mungu akubariki sana. Hallelujah. I hope you are getting this. I just hope you are getting this. This is a great revelation. Wonderful revelation. Yaani madhabahu ya Mungu haya hauwezi kuyasaidia. Saa ile Mungu ata release miujiza ndani yako, ata release pamoja na presence yake, uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu hauwezi kuukarabati uulinde. Sasa unahitajika wewe mwenyewe uwe umejua how do I handle presence ya Mungu. Nitakaa na presence ya Mungu namna gani? Hallelujah. Eli na watoto wake walishindwa kukaa na presence ya Mungu. Walipewa kazi ya kulinda sanduku la Bwana, walishindwa kukaa nalo. Walishindwa kanuni za sanduku hiyo. Watu wengi wamekufa, wengi wameharibika. Mungu amewabariki hata tuna pesa. Sasa ile walikuwa wanaomba, Mungu akawabariki. You know, the gift of God are without repentance. Mungu akikata kauli atakubariki, atakubariki. Ukiomba na Mungu akate kauli kurelease, sababu Mungu tureleasia kila kitu tunaomba. Hizo baraka zinapokuja utakuta kwamba, I want to say something very frightening. Hata ukirudi kwa shetani zitakufuata tu. Wewe ni mtu ya Mungu. I know some Pentecostals don't agree with this. Lakini nimeona watu wamezidi tu kubarikiwa. Walikuwa na struggle walipokuwa wameokoka, wanalala maombi, wanalilia Bwana, Mungu akaanza kuwafungulia milango. Maybe season ya kungojea ikawashinda, wakaenda, alafu nikaona Mungu akiwabariki, lakini wakiwa huko wakashindwa kuhandle the presence, wakakunywa pombe, wakaanza ukahaba, akapata bibi ingine, akapata bwana ingine. Najua hata wanawake walipata mabwana nyingine. Mungu aliwabariki, wakapata malori, wakapata utajiri, wakatoka, wakashindwa kuhandle. Mungu anaweza kukuinua ndugu na dada. Sasa unalilia sababu ya ile kanisa yako, unalia Mungu, unalia Mungu, unapiga kelele, alafu Bwana atakurilizia neema ya presence yake. Watu waanze kujaa. Wakianza kujaa, unaanza kuwatukana, Unaanza maringo, unaanza kutumia pesa za Mungu na njia mbaya. Ni sababu umeshindwa kuhandle. Sasa ndiposa Bwana wakati mwingine uturuhusu tungoje tuende katika a season of waiting upon, ili apate masaa na dakika ya kukukarabati uko ndani, mawazo yako, fikira yako, ugrow kidogo. Pengine wakati ulikuwa unaomba ulikuwa mchanga wa imani, kuna mambo mengi ya imani haujui, kuna boundaries za imani haujui pale zinakuwaga, si makosa yako, haujui hizo boundaries zinafikaga wapi. Saa ile utakuwa umekaa vizuri na gari yako, una nini, unaanza kupita pita hizo boundary. Sasa lazima Mungu akufunga funge break, ugrow kiasi. Mtu aseme amen. Ah, hallelujah. Praise the name of the Lord. Ili wakati huo Bwana anakuunda, anakufanya ukomae, ili saa ile atakumiminia baraka hizi zote, hautaweza kurudi nyuma. Hallelujah. Sasa mtu kama mimi wa miaka yangu, kuna mambo hapa shetani akijaribu hawezagi. So nilipita hiyo stage. Nilipita, hata kuna mambo Mungu anaweza kunipea hata what do I do with it? I'll just enjoy na watoto yangu. I mean, because mimi kuna raha siwezi enda kukula ya nini, miaka iniruhusu, nimekomaa nini. Sasa mimi hawezi kuniringia, sasa utaniringia nini? Nini sijaona hii dunia? Lakini mwingine akipewa tu, sitaki kusema hiyo, hataki watu wapitie mala yako, yeye ndio mambo yote. Sasa yeye ndio anakuwa kama Alpha na Omega. Ndio unaona sasa Mungu akitukazia kidogo tukomae. Kwa hivyo sasa unaona kama imekaziwa kidogo, shukuru Bwana kuwa kama Abraham. Warumi 4 mstari wa 20, naye Ibrahim hata akijua udhaifu wake alizidi kumtukuza Bwana. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Inua mkono wako, sema asante Yesu kwa ufunuo. Hallelujah. Nataka kusema hivi ya kwamba jambo lingine, hii neema ya kungojea huwa ni muda ambayo Mungu huwa anatuandaa. Najua nimesema kidogo, lakini wacha nipindue hiyo kidogo. Anatuandaa ili tupate nguvu ya kubeba nguvu zake. Hallelujah. Samson, unajua hadithi ya Samson? Alibebeshwa nguvu za Mungu. Samson alikuwa anashika simba anararua. Samson alikuwa anashika mboya sijui ngapi. Mambo mengine makubwa sana. Samson anashika mlango mkubwa wa Hebron, anang'oa, anaenda kutupa juu ya mlima. Samson anachukua shavu la punda, anaua watu maelfu. Yaani huyo jamaa alikuwa na nguvu za Mungu. Yes. Lakini alishindwa kuzilinda, akashindwa kuzitunza, akashindwa kuziheshimu. Biblia inasema alizaliwa akiwa Mnazareni. Mnazareni ni mtu aliyemiminwa mafuta kwa utumishi wa Mungu. Mnazareni alikuwa anapewa condition zake, kuna mahali hawezi enda. For example, hawezi shika mzoga, yani kitu kimekufa. Hawezi kwenda na wasichana wasio wa Nazareni, yani hakutakiwa aoe nje ya Unazareni. Hakutakiwa akunywe pombe, hata hakutakiwa aende karibu na pombe. Lakini he was a teenager. Anaona wasichana wazuri wazuri wakipita, anasema wacha nitoroke niende huko kwa Wamisri. Gaza ile tu, Gaza hii, unasikia hii Gaza inatupea shida, ndio hiyo hiyo tu. It's the same thing. You know the other side ni Beersheba. Huko tu ndio huko huko huyo jamaa wetu aliteremka. Ati aonekani na watu, aonekani na Waisraeli. Alishindwa kuzuia passion ya mwili. He was a young man. Na hao ni wasichana warembo. Na naona vijana rafiki yake wanaenda na wasichana usherati nini nini. Si alienda Gaza akapata mrembo. Mnajua hayo mengine. Samson, Biblia inasema nini? Akaambia mama yake, mimi lazima nioe mtu Mfilisti. Si Delilah, ulikuwa na mwingine. Sasa walipokuwa wanaenda udhoni, iko mahali alikuwa ameua simba.
Alipofika pale akasema wacha nijisaidie, akaenda hapo akakuta ile mzoga ya simba iko na asali, akatupa mkono akakula. Na unajua ni Mnazareni, hatakiwi kuguza mzoga, lakini ujana wake ni ujinga, una ujinga. Sababu ujinga ufunganishwe na roho ya mtoto. Kutojua, kutoelewa ufunganishwe na mtoto na roho ya mtoto. Na kuna watu lazima wakomae katika maisha ya kiroho ili Mungu aweze kuwarilizia. Sasa Samson, unaona, kwa sababu ya kutokomaa na utoto na ujinga wa utoto na kushindwa kulinda agano la Mungu ndani yake sababu ya mwili. Sasa hiyo safari namba moja, hiyo safari haikukuwa safari mzuri. Alikuwa already amevunja sheria ya Mungu. Na unajua hiyo safari ndio ilifanya afanye nini? Auwe watu. Akaenda akakuta hata bibi yake alipeana kwa mtu mwingine. So many bad things happened to Samson. Na mnajua mwisho wa Samson, alikufa akiwa kijana. Hakumaliza kazi. Hakumaliza kazi yake. Unaona? Na mimi naona Mungu alikuwa disappointed na Samson, sababu sidhani kama alikamilisha kile Mungu alikuwa anataka. Afadhali Mungu angemkaishia hii kitu kidogo. Sasa ni ombi langu, lakini sasa haiwezi fanya kazi at this time. Mimi naona afadhali Mungu angemkaishia kidogo. Na leo naomba Mungu asante sana akukaishie kidogo upate akili kidogo. Kwa hivyo ukiona imekaishiwa kidogo, iko kitu Mungu anafanya. Kuna power zinakuwa released into your life. Hallelujah. Kuna power. Kuna ukomavu fulani. Na hii ndio unaona waombezi wengi, watu wengi wa Mungu amebarikiwa, sema kwani kubarikiwa ni laana? Wanaomba maombi ya Daudi. Oh Baba, usinitajirishe sana, nifanye nini? Lakini mtu kama amekomaa, Daudi siku alikuwa kijana. Kama umekomaa kama mimi, Mungu alete zote. Mungu alete zo. Sasa mimi siwezi kuomba hiyo ya Daudi. Sasa wewe sababu ni kijana bado uko na uoga wa ujana. Kwa hivyo leo nasema juu ya the mystery of waiting upon. Inakuwa ni mystery, inakuwa ni mafumbo, inakuwa ni siri. Mtu wa Mungu lazima ujue kutembea na Roho, na ujue vile Roho wa Mungu ubehave, na ujue vile Mungu udeal na watu wake. Na moja ni hii ninakufunza leo kama muombezi. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo niko katika point hii ya kwamba Mungu huwa anakuprepare. Bwana asifiwe sana. Angalia Daudi katika 1 Samuel 16:13 aliteuliwa na nani? Na Samueli. Angalia vile alikawia, akakaa miaka, akaenda kutumika kwa Sauli mfalme. Sauli anataka kumuua, anakimbia, anatoroka mpaka katika desert. Sauli anamfuata. Daudi anaenda, anampata opportunity ya kumuua, lakini anasema siwezi kutupa mikono yangu, niweze kufanya nini? Kuguza aliyemiminiwa mafuta. Bwana asifiwe sana. Huyo ni mtu amekomaa, alijua kulinda mafuta ya Mungu. Na hiyo ndio ilifanya Daudi, hata kama ufalme wake ulikawia, miaka ilikawia kabla awekwe crown kuwa mfalme, na alikuwa ameanointiwa na Samueli, hiyo ndio ilimfanya aenjoy maisha yake yote. Shetani kile ambacho uangalia, utaka kupigana na wewe, usienjoy baraka za Mungu maisha yako yote. Hii una enjoy dakika mbili tatu, unaanguka, unawachana na Mungu, njia zako zote zinafungana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo lazima ujue ya kwamba kukawia kwa Mungu si kukawia, bado mambo yatatokea vile Mungu alikusudia. Katika kitabu cha Habakuku 2 mstari wa 3, Biblia inasema, for the vision is yet for an appointed time, though it may tarry, wait for it, because it will surely come, it will not tarry. That's very complicated. Anasema it should not tarry na ime tarry. Hiyo ni language ya Mungu. Anasema haitakawia na imekawia, unaambiwa ungoje. Kama haingekawia tungengojea. I mean, am I explaining something? Neno la Mungu huwa limefungamanishwa na wisdom ya Mungu. Lazima ulearn kudecode. Sijui kudecode ni nini na Kiswahili.
Ya? Kuhorania, kupambanua. Asante sana kwa hawa Waswahili. Kupambanua, lazima ujue kupambanua language ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Hii sasa ni language ya Mungu, lakini nasema lazima litatimia kwa wakati wake na si wakati wako, sababu miaka 1000 kwa Mungu ni kama mwaka moja na mwaka moja ni kama miaka 1000. Kwa hivyo ninaamini wandugu na wadada, Mungu anakutayarisha kwa mambo makubwa. Haleluya! Asante kwa ameni hizo chache. Itakapotokea katika wakati wa Mungu, si wakati wako, utajua kuilinda, utajua kuibeba, utajua kuitunza na utafurahia miaka yako yote. Mambo ya Mungu, yeye hutaka tufurahie maisha yetu yote. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa yeye hana haraka akitungojea tukomae. Pointi zingine mbili tatu nitasema kwa haraka. Hii hali ya kungojea Bwana huwa inatusaidia kuwa sambamba na makusudi ya kiroho. Praise the name of the Lord. Nataka kusema ya kwamba kama Biblia inavyosema ya kwamba nyakati zilipofika Bwana akatembelea watu wake. Luka 1 na mstari wa 28 ni Zekaria alisema, alizungumza kwa sababu Zekaria, mnajua ya kwamba hata alipoambiwa atazaa mtoto akakataa, sababu alikuwa mzee, bibi yake alikuwa mzee. Na sasa kile ambacho tunajua ni ya kwamba huyu Zekaria, nimesema Luka 1:68. I mean, let me just check. Wacha tuendelee tu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na kile tunajua ni ya kwamba Zekaria alikuwa mzee. Alikuwa anamtumikia Mungu katika uzee. Bibi yake alikuwa mzee. Na kwa hivyo naona Zekaria alikuwa ameshapoteza matumaini ya kwamba atapata mtoto. Hata wakati malaika alipokuja kumwambia utapata mtoto, yeye hakukuwa na habari. Lakini Biblia inasema ya kwamba huyu mtoto siku moja alizaliwa. Na alipozaliwa, hapo ndipo Zekaria alifunguka akanena. Haleluya. Na mstari wa 27 inasema baba huyu Zekaria hapo ndipo alijazwa na Roho Mtakatifu na akaanza kutabiri baada ya mambo haya kutokea. Yale yalikuwa yamekawia yatakapotokea yanakuwa uplift, unamuelewa Mungu na njia nyingine, unamjua Mungu na njia nyingine, unaanza kuelewa vile Mungu huongea, unaweza kuona njia za Mungu, utaanza kuwasaidia wengine. Haleluya. Nilikuwa nazungumza mambo ya mstari wa 28, anasema praise be to the Lord the God of Israel because he has come and has redeemed his people. Biblia zingine inasema and he has visited his people. Wakati ambapo wandugu na wadada, mambo ya Mungu yanapotimia, hapo macho yako ya kindani yanafunguka. Haleluya. Kwa hivyo nataka kusema hivi wandugu na wadada, nyakati za kumngojea Bwana si nyakati za kuwaste time. Ni kama nilisema nikianza, ni kama mimba ya kiroho huwa inakuwa inapata nguvu katika nyakati hizo za kumngojea Mungu. Wakati huo ndio kile Mungu alikuwa amekusudia kinaundika ndani yako ama katika maisha yako. Kwa hivyo wandugu na wadada, lazima tupeage Mungu time yake ili kilicho chake kinaweza kuundika, ili kitakapozaliwa kizaliwe kitu ambacho kimekomaa. Haleluya. Wakati huo Nilikuwa nimesema, lakini sasa nataka kusema na njia nyingine. Ndio wewe kama mtu wa Mungu ni kama umepelekwa garage ya Mungu. Nyakati hizo za kungojea ni kama umepelekwa garage ya Mungu, uundwe, utayarishwe, uwekwe tayari. Haleluya. Ili uweze kuwa na msimamo mwema kwa sababu ya kile Mungu atatoa. Wale ambao wandugu na wadada hupitishwa na Mungu katika sehemu hii ya mafumbo ya Mungu, watakwambia ya kwamba saa ile mbingu imenyamaza, saa ile mambo yako yamekawia, basi si ya kwamba Mungu hayupo, si ya kwamba Roho Mtakatifu hayupo. Bwana asifiwe sana. Lakini wanajua ni wakati wa matayarisho. Kungojea si kusahauliwa, lakini wakati wa kufanywa, kupewa empowerment za kiroho. Haleluya. Ni wakati wako wa kuweza kupokea ufunuo wa Bwana. Katika kungojea kuna desperation, lakini desperation ya mtu wa Mungu si udhaifu. Hii ndio ambayo ina fuel, ni kama petroli ambayo inakuweka nguvu kungojea. Na hiyo narudia tena Warumi 4 mstari wa 20. Ibrahim hata kama aliona Mungu amekawia, hata kama Ibrahim alijua udhaifu wake na udhaifu wa Sara, lakini hakusita. Lakini alimtukuza Bwana. Hakupotelewa na nguvu, alijawa na nguvu. Tunapomsifu Bwana wakati huo ndio tuna pump mioyo yetu na neema ya nguvu za Mungu. Katika desperation hiyo ambayo tunapata wakati wa kumngojea Bwana, hapo ndipo vision zetu zinafunguliwa. Hapo ndipo maono yetu yanamuona Bwana zaidi. Haleluya. Basi tunaona ya kwamba wakati ambapo mwanadamu amemngojea Bwana ni kujipeana, amejipeana mikononi mwa Bwana. Pia mtu anapongojea Bwana ni kusarenda, amesarenda kwa Bwana ili Mungu atende. Wakati huo hauongei mambo ya uchungu, mambo ya kulia, mambo ya kelele, unamtukuza Bwana kama Ibrahimu, Warumi 4 na mstari wa 20. Uwe mtu wa kutukuza Bwana. Haleluya. Biblia inasema lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutoamini, bali alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu. Unapozidi kumtukuza Bwana, mambo makubwa yanatendeka. Wandugu na wadada, najua hii section ambayo tuko nayo, tumemaliza maombi juzi. Wengine hawajapata miujiza yao. Already wameanza kupiga kelele. Wengine wameanza kuvunjika moyo. Wengine karibu watupe matumaini. Oh, bado hata hatujaenda. Angalia Ibrahim miaka ile alienda. Mwambie mwenzako bado poa moto. Ngojea Bwana. Ngojea Bwana. Utaona utukufu wa Bwana. Si mahubiri ya leo nimemaliza. Haleluya. Maombi kama haya si yale ya kuombea watu wapatwe na roho. Roho mko naye. Kila mtu ana roho hapa. Yes. Hauwezi kuwa umekuja maombi hauna roho. Yes. Sasa kile ambacho naomba ni ya kwamba kila mmoja wetu ajifunze kutukuza Mungu. Sababu mambo haya hufanya kazi katika siri. In waiting there is a great mystery of what God does. Daudi alipoteuliwa akiwa kijana, kulikaa miaka mingi akifanyiwa na Mungu mambo pa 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 mpaka mwisho kabisa akachukua ufalme. Hata wewe unatayarishwa kwa mambo makubwa. Bwana anakutayarisha, Bwana anatayarisha nyumba yako. Nimewambia mambo ya Ibrahimu, vile alitayarishiwa makao, akaondolewa watu wote, watu yaomba akawa nani. Hata wewe ukiona wakiondolewa usipige kelele, sema haleluya, mtukuze Bwana. Lakini useme mimi najua ni Mungu alikuondoa. Hapana, wewe nyamaza. Mungu awabariki sana. Wangapi wako tayari kumngojea Bwana?
Simameni sisi wote in Jesus name. Thank you Father, thank you Lord. We give you praise. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamka kabisa kukubali neno lake ninara hamo. Please tuangalie verse ya pili. Nafurahi kwa sababu nimekutegemea. Yesu mpendwa na rafiki, uwe nami dawamu ama milele. Listen, the point is, nafurahi kwa sababu nimemtegemea. Tulisema ya kwamba Ibrahimu aliamini kwa kushangilia, kwa kushukuru, kwa kumtukuza Bwana. Haleluya. Nafurahi kwa sababu
Nimekutegemea Yesu mpendwa na rafiki, uwe nami dawamu.
oh Yesu, Yesu.
Yesu, Yesu nakuamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli.
Wacha tumuinue Bwana, wacha tumshangilie Bwana. Asante Bwana. Thank you Lord. Wacha tuwe na wakati wa kwenda mbele za Bwana na kumshukuru kwa sababu ya ahadi zake atazitimiza. Wacha tumshukuru kwa kila ombi ambalo tumeomba, siku 21, siku 40 ama siku 2 3 ambayo umekuwa hapa kwenye maombi. Wale wako manyumbani leo, nataka ushukuru Bwana kwa sababu ya mambo makubwa amekutayarishia. Maombi yako yalifika mbinguni. Bwana anakutayarishia mambo makubwa. Maombi yako yamefika mbele za Bwana. Bwana anakutayarishia mambo makubwa. In the mighty name of Jesus. Mungu wetu anakutayarishia. Nataka tuwe na wakati wa kushukuru Bwana katika jina. Just have a time to thank God, to thank God on various items, revelational item. Mungu amekufunulia mambo, hata viongozi wengine wa maombi. Let's go before the Lord. Tumshukuru Bwana. Kwanza wewe enda mbele za Mungu. Wewe ndio unajua Bwana amekutendea nini. Bwana amekutendea nini. We just want to thank God. Si kuomba, amesikia. Tunamshukuru. Tunamshukuru kwa vile anatutayarishia maisha yetu. Tupokee mambo makubwa wanadamu hawajaona, mambo makubwa wanadamu hawajasikia. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tunakuinua Bwana kwa sababu masikio yako si kiziwi, yamesikia maombi. Mkono wako haujapungukiwa. Bwana unaunyosha. In the mighty name of Jesus. Macho yako si kipofu, ulituona na unatuona. Tunakushukuru Bwana kwa mambo makubwa umetutayarishia, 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 umetutayarishia mambo makubwa. Oh, hallelujah, hallelujah. Kama ulivyoandalia Ibrahimu wakati wa Isaac, hata sisi unatuandalia Isaac wetu mambo makubwa Bwana. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Rabaraba shalamalama selebelebea. Raparaba shelebelebe shandalaba selemeleme. Raparaba shalaba selebelebe. Raparaba shelemeleme antolobo shalamalama. Hallelujah, hallelujah. Ni wakati wa kushukuru Bwana. Ukiwa hapa, ukiwa nyumbani, uliomba siku 21. Kwa nini tusichukue madakika hizo just to say thank you to God? It has been wonderful. You are preparing a great things. Hallelujah.
Thank you for watching this program.
We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.